Warahmatullahi wabarakatuh. Huyu mwenezi alipata shida kidogo, alipata ajali. Ni ndugu yangu, jamaa yangu, tunafanya naye kazi kwenye Chama cha Mapinduzi. Yeye ni mwenezi wa Utemini, mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Mandewa. Kwa kupitia sasa ujumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Mandewa, mimi pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya Singida mjini. Maanake tutakutana kwenye mkutano mkuu wao, tunakutana kule kwenye vikao vyetu. Kwenye shida kama hizi takiwa tupendane, tusaminiane ili sasa tuendelee sasa kujenga umoja wetu vizuri. Kwa mantiki hiyo nikaamua sasa kwa moyo wangu nikawaambia tumpe michuzi. Sisi Kinyaturu igiranwa mihuri. Naja muntu wanga shida undu muha mihuri. Yani akipata misukosuko mwenzani undu mufantoni mihuri guranwa Kinyaturu. Yese chukua muru cha kwa nyoro chwa kwa jao muru cha mwenezi wetu. Alipata misukosuko kidogo. Tukaona sasa siku ya leo, siku ya Jumatano, ilikuwa tufanye siku ya Jumangapi, tukapata msiba mwenyekiti wetu wa chama kule Mtamaa akafariki, tukaahirisha. Tukaona Jumatano sasa inakuwa ni nzuri kama tutajaliwa na Mwenyezi Mungu, tukafika pale kumufe mehuli mwenezi wetu aliyopata ajali. Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, inatia faraja kidogo. Yaani tukienda kama binadamu tukasaminiana, haya madaraka tulionayo haya sio ya kwetu. Leo naweza kukaa nayo, kesho akawa na mtu mwingine, lakini ubinadamu utakuwa baki pale pale, heshima itabaki pale pale. Kwa kweli mimi nimeshukuru sana. Tumekuja asubuhi hapa na hiyo mvua, tumeleta mbuzi hapa, tumeichinja tayari, tumeshampa michuzi na amefurahi, amejisikia na yeye yuko pamoja na watu, yuko pamoja na Chama cha Mapinduzi. Na lingine mimi nataka nimshukuru sana mtu anaotulea vizuri hapa manispaa. Mama yangu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Singida mjini, yule mama Mungu amhifadhi, amuongezee masiku. Ndugu mwandishi wa habari, huyu mazuri kabisa, Mama Lucia Andrea Mwiru, mwenyekiti wa chama Singida mjini, manispaa ya Singida, mwenyekiti wa chama. Narudia tena, huyu mama Mungu aendelee kumuongoza jinsi anavyofanya kazi vizuri, anatulia vizuri, anatuunganisha. Hana roho ya kwa nini huyu mama. Ni mtu mzuri sana, ni mtu mzuri na ni mtu muhimu kwenye manispaa yetu. Anatulia vizuri kwenye manispaa hii. Maana tukisema ni mama, tunasema ni mama wa mfano. Mimi sijawahi kuona kwenye dunia hii mwenyekiti wa design hii. Mwenyekiti kwa kweli Mungu amuongezee, amuongezee na aendelee kutulea. Sisi si bado ni watoto wake. Sisi tunaona na wewe umekaa hapa Singida muda mrefu, mtu ambaye hana makundi, mtu ambaye anatulea vizuri, kila mtu yeye ni wa kwake. Ndio uongozi unavyotakiwa. Kiongozi hutakiwa kuwa na makundi. Mwandishi wa habari, mimi yangu ni hayo. Nawashukuru sana.
Asante. Jina langu naitwa Kawawa Omari Mjori, diwani wa kata ya Utemini,
Sio kelele hapo hizo za ndani.
mwenezi wa kata ya Utemini. Lakini mwenezi wa kata ya Utemini anakaa Mandewa. Kwa nini tumekuja kumpa supu? Tumekuja kumpa supu kwa sababu nyingi. La kwanza, huyu bwana alipata ajali mbaya sana ya gari, akawa amevunjika mguu, lakini mbavu na maeneo mengine akawa amevia damu. Kwa mila na desturi za Kinyaturu, lazima mfanye jambo ambalo tunasema ni kama vile kumlinda na matatizo mengine ambayo yanaweza kumpata baadaye. Lakini niseme tu kuhusiana na ndugu zangu hawa vijana wa waenezi, wana umoja ambao unastahili kuigwa, ni watu wazalendo, wameungana pamoja kulifanya jambo hili. Lakini tunaye ndugu yetu Muna, yeye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Mandewa, lakini ni mtu mwenye kupenda watu, lakini ni mtu mwenye kujitoa sana katika shughuli za kijamii. Yeye amefanikisha tumepata mbuzi kwa ajili ya shughuli hii.
Na shughuli tunayoifanya leo ambayo tunampa supu ndugu yetu ni shughuli ya kawaida tu ya kijamii, sababu kila kabila na watu wengine huwa wanaamini sana katika kumnywesha mtu supu ambaye ama ameugua muda mrefu ama amepata ajali akatokwa damu kama hivi, hali kadhalika na mambo mengine. Lakini pia nichukue fursa hii pia kumshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye sisi ni vijana wake, dada Lucia Mwiru. Huyu bwana baada ya kupata matatizo ya kupata ajali amekuwa yuko mstari wa mbele, lakini pia katika matukio mengi sana ya kijamii, lakini hasa kwa sisi ndugu zake, wadogo zake ambao ni makada wa chama, amekuwa anafanya kazi hizi, anaungana na sisi, anashiriki matukio mengi. Lakini tunaye mheshimiwa mbunge, naye pia ni mtu wa watu, amefanya jambo baada ya bwana kupata ajali. Lakini shukrani pia za kipekee zimwendee mstahiki meya wa manispaa ya Singida, dada yangu Yagi Maulidi Kiaratu, naye pia amekuwa ni mtu mzalendo, mfariji mkubwa sana tunapokuwa na shida, tunapokuwa na mambo ya kijamii na vitu kama hivyo, pamoja na shughuli zote za halmashauri ya manispaa, lakini amekuwa msaada mkubwa. Kwa hiyo kwa ujumla ni washukuru pia na watu wa Mandewa. Huyu bwana Mahenge ambaye ni mwenezi wa kata ya Utemini anaishi Mandewa hapa. Kwa hiyo wakati wote watu wa Mandewa wamekuwa wanamtazama. Kwa hiyo ndio jambo letu, haliko kisiasa. Manake unajua unapofika wakati huu mambo ya siasa yanakuwa yapo mengi, watu wanasahau pia kama kuna undugu. Sasa jambo walilofanya wenzetu wenezi ni jambo la kizalendo, kindugu, na tunaamini kwamba nje ya siasa kuna maisha yanaendelea. Asante sana.
Naitwa Bernadeta Gaudens Matias, ni katibu wa itikadi, siasa na uenezi kata ya Kindai, lakini pia ni katibu wa makatibu wenezi wa kata 18 manispaa ya Singida mjini. Leo tumekutana hapa na wenzangu, makatibu wenzangu wa kata zetu 18 za manispaa hii kwa ajili ya kuja kumsalimia, kumpa pole, kumtia moyo katibu mwenezi mwenzetu ambaye alipata changamoto ya kuumwa kwa muda mrefu kutokana na ajali ya gari ambayo aliipata hapo mwaka jana. Ni kama miezi 6 toka amepata ajali hiyo, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu kwa sasa anaendelea vizuri. Tuliona ni vema na inapendeza kwa sisi makatibu wenezi wenzake kuja kumsalimia kwa kikwetu. Watu wa Singida wanafahamu kwamba mgonjwa akishaumwa kwa muda mrefu na hatimaye akapata nafuu, huwa wanaenda kumpa supu ambayo sisi kikwetu tunaita mahudi. Kwa hiyo tumekuja kwa mwenezi mwenzetu kwa ajili ya kufanya tukio hilo, na ni matukio ambayo tunayafanya sisi kama makatibu wenezi kwa umoja wetu. Sisi tuna umoja wetu ambao tumekuwa tukisaidiana katika matukio mbalimbali ya shida na raha mpaka kwenye ugonjwa. Lakini lilotokea na mwenzetu ni ugonjwa, na hivyo tumekuja kumfariji. Na tukio hili limetupendeza na kutufurahisha sana kwa namna ambavyo limefanyika. Tumeshirikiana na watu mbalimbali, lakini pia vijana wenzetu wa itifaki walikuwepo, viongozi wetu wa serikali kwa maana mahali husika kata ya Mandewa na majirani ambao tuko nao hapa. Tumefanya tukio hili kwa uzuri zaidi na limetufurahisha. Hatutaishia hapa, tutafanya kwa upana zaidi kadiri ya Mungu atakavyokuwa ametujalia.
Juma Omar Hussein, jina maarufu Bullet. Niko kata ya Mandewa, ni mkazi wa Unyankae. Katika jiografia hii tumekuja kwa ajili ya kumsalimia mwenzetu ambaye alikuwa amepata matatizo. Then kwamba ni katika maisha matatizo ni kitu cha kawaida, lakini kumthamini baada ya matatizo ni jambo la kawaida sana. Alafu Mungu anapenda kwamba tushirikiane, tupendane ili tuwe watu wa jamii moja. Sasa kwa tukio hili linaweza kutufundisha na kuelimisha jamii kwamba tunatakiwa tuishi kwa namna gani. Tuwe watu wa kupendana, tuwe watu wa kuthaminiana na kuheshimiana hata ndani ya chama, kwamba vitu kama hivi vinataka viwe Vina jumuiya ambazo zinashirikiana katika maisha ya kawaida ndani ya chama, nje ya chama, hata kwenye jamii pia.
Alivyoweza kusema katibu wangu hapo, hili tukio ni tukio la kizalendo, sio tukio la kisiasa. Halihusiani kabisa na mambo yote ya kisiasa. Hili ni tukio la undugu, la upendo, la amani, kwa ajili ya kuja kukaa pamoja na ndugu yetu, kiongozi mwenzetu, kumfariji hata kwa kile kidogo ambacho tumeweza kujaliwa nayo na kuja naye kuja kushare wote kwa pamoja, angalau na yeye aone basi Mungu amemfanyia jambo ndani ya kipindi alichokuwa amekaa hapa nyumbani akiwa anaugua. Nipende kuchukua fursa hii kama mwenyekiti wa waenezi nikupongeze sana Muna. Muna, wewe umekuwa na roho ya kizalendo sana. Tunapaswa tukuige. Huu ndio uzalendo, huu ndio Tanzania, huu ndio wana Mandewa, huu ndio wana manispaa ya Singida mjini. Endelea na moyo huo huo ndugu yangu. Umetubeba sana katika mambo mbalimbali sisi waenezi. Tukiwa na katika raha, katika shida, wewe upo Muna. Hauna vitu vingi sana, lakini katika ile sehemu ndogo, sio tajiri wewe, lakini umeonyesha ni namna gani una moyo wa uzalendo. Tunapokuwa na shida unatuangalia na hujatuacha sisi toka muda mrefu sana. Na sio kana kwamba labda ni sisi tu waenezi, maeneo mengi umeendelea ukifanya mahusiano ya karibu, ukiendelea kuwakumbatia watu wasiokuwa na kitu na waliokuwa na kitu. Mungu akubariki sana Muna. Ndugu zangu,
Ndugu zangu, mimi kwanza niwakaribisha nyumbani. Wengine ni mara ya kwanza, lakini wengine tayari walishawahi kufika. Kipekee nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru ninyi nyote, lakini pia nishukuru familia nzima ya Chama cha Mapinduzi kiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Mama Lucia Mwiru. Ametulia vizuri, ametutia moyo, na ndio maana leo hii tunaweza kwenda vizuri. Hayo yote ni malezi yake. Lakini ndugu zangu, ni ushukuru uongozi wa wenezi, hasa mwenyekiti na katibu, kwa namna ambavyo wamekaa pamoja, wanaweka mambo vizuri. Tunausifia umoja wetu, lakini wanaotuongoza wanatuongoza vizuri, ndio maana mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru sana, niwakaribishe sana. Pia niwatakie heri ya mwaka mpya. Nimekuwa ndani kwa muda mrefu. Mimi nawashukuru kwa wale wote ambao walikuwa wameshiriki kwenye matatizo yangu tangu siku ya kwanza ya tarehe 7 mwezi wa 7 nilipopata matatizo mpaka kufikia hivi leo. Niwashukuru, kuna watu nimeona mioyo yao kiasi kwamba sasa hivi siwezi kuwaita tena kama mheshimiwa diwani. Mimi simuoni tena kama ni mheshimiwa diwani, namuona kama ni kaka yangu. Kwa namna ambavyo alisimama na mimi, lakini siwezi kutoa shukrani zangu alafu kuna watu nisiwataje, popote nitawataja. Siwezi kuacha kumshukuru mstahiki meya. Mimi nilikuwa napumulia oksijeni, mheshimiwa diwani na mjumbe mmoja wa kamati ya siasa Mashila walimpigia simu mstahiki meya, mbona huduma zinachelewa hapa, hali ya mwenezi inaweza ikageuka saa yoyote, anaweza hata akaondoka. Basi mstahiki meya aliwapigia madaktari, jopo la madaktari likanizunguka pale, huduma zilikuwa ni nzuri. Lakini mwenyekiti wa chama, mheshimiwa mbunge, Mazala ni watu ambao wamenishika sana mkono kwa kipindi hicho, na nyinyi wote, kwa wote ambao waliweza kufika nyumbani kwangu, hospitali, hata kunijulia hali na dua zenu kwa ambao hawajafika. Lakini Muna huyu ni jamaa yangu kitambo sana, ameshawahi kunipa mahali fulani nikapata riziki sana, na ndio maana alipokuja pale juzi kwenye maongezi yetu ya kawaida wakati tunapata chakula pale, alisema huyu mtu ni ndugu yangu tangu miaka 2010 na mimi natoa mbuzi. Basi niwashukuru na wengine wote ambao wameweza kuongoza ambapo tuko hapa leo. Lakini chama hiki ni chama kipana sana. Unapokea?
Wewe unaweza ka kidogo. Mungu matunda gugulomba gomuha munhu uyu mihuli umuhomye ikufa na umuhe afya nenjija. Na Mungu matunda gugulomba gumuha mgonjwa witu mihuli Umukhomie ikhufa umuheye mantuni mapi, afoe mughuni nali wabale na afya yakwe khebija, na umufungule mantuni maja, umulughile mantuni maja ikhebija mantu akwe ong'e, afya yakwe khebija, shughuli yakwe yende bija, na umpe kila la kheri, na ujalie familia yakwe khebija, umikinge na mabalaa, umpe kila la kheri watoto waliopatikana, aliyopata mtoto mchanga na vile vile mkuze vizuri Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tupokelee dua yetu. Amin.
Gonga vitu. Gonga vitu.
Kabisa.